Wewe.
Wewe
Kaundime yuko wapi?
Mimi sifahamu, alikuwa amelala hapa.
Odi. Odi.
Karibu.
Haya, asante. Ah, mjomba.
Mjomba huyo.
Wow, mjomba.
Karibu kabisa mjomba.
Asante mjomba, kwema?
Kwema, naona umeamua kutukumbuka leo.
Shikamoo mjomba.
Marhaba. Nipe begi nikusaidie.
Ah, mjomba.
Karibu kabisa mjomba.
Nimechoka mjomba.
Pole.
Ah, asante.
Karibu, karibu.
Haya. Ah, mjomba, habari za hapa kijijini?
Hapa salama.
Maana muda
Mpaka nimekunea hamu mjomba wangu. Vipi habari ya mjini huko?
Mjini siko salama.
Ndio. Sawa, vipi kaka yako Inju?
Kakangu Inju? Ah, Inju bwana yupo ila amesafiri.
Ameenda wapi tena?
Ameenda South Africa.
South Africa? Ameenda kufanya nini?
Ah, kule ameenda, si unajua ile alisomea mambo ya photo na nili photoshoot.
Ah, photoshoot. Photoshoot ni ipi hiyo?
Ah, si mambo ya nanilia ya kupiga piga picha.
Bwana wewe naye kutembea tembea. Sawa sawa. Vipi mama yako naye anaendeleaje?
Ah, mama ajambo, ajambo ila jamani, yani dada yako amekuwa bado ana mila za huku kijijini kwenu.
Ndio.
Yaani aachi tu mila za huku.
Unajua mjomba, katika kijiji chetu yoyote atakayetoka hapa bado ana mila zile zile tunaendelea nazo kuwa nazo.
Yule naye kazidi. Lakini sasa hivi kidogo afadhali, maana baba mdogo aliomuoa kidogo anamuelimisha muelimisha.
Mimi naamini kwa kuwa yupo huko atapata elimu, atatuelimisha na sisi pia.
Haya mjomba, kwa hiyo mjomba. Mle kwenye begi mle kuna zawadi yako.
Yeah.
Mfuko ule wa katikati ule ndo wa kwako. Ila mfuko ule mwingine uache.
Mimi nikajua wote kwa sababu mjomba ndo huu afu atachagua yeye.
Hapana mjomba, ila sikia sasa mimi ngoja nikuache niende kwa kina nani yule Kaundime.
Kaundime.
Kaundime. Nimemiss, nataka niende mara nikamuone mara moja.
Basi sawa, hilo haina shida. Isipokuwa kwa sababu umekuja sasa hivi. Basi mimi niliona ngoja nikuandalie viazi vya miogo.
Usijali mjomba wangu, maana mle kuna tambi. Kwa hiyo nikirudi nataka nikupikie vitu vya mjini. Kila siku miogo tu na viazi, uchoki mjomba wangu bwana.
Wacha mjomba. Haya, nataka haya, usichelewe.
Poa bwana mjomba, baadaye. Ah, mjomba.
Haya, maana wewe ndo mgeni mgeni bado ingawa muda mrefu.
Usijali. Odi. Odi. Wenyewe.
Tupo. Jamani, jamani.
Kaundime. Umekuwa jamani.
Jamani, sioni. Sio kupendeza huko shoga yangu.
Jamani.
Nimekuwa ndio, lakini sio kupendeza kwa shoga yangu jamani.
Jamani.
Oh, geuka nyuma nikuone kwanza, geuka nyuma.
Jamani.
Jamani, mpaka naje. Yaani nakuonea aibu hapo nilipo. Umekuwa mkubwa.
Sura yako haibadiliki ile ile.
Unafikiri itabadilikaje kwa mfano?
Jamani.
Ah, karibu ndani basi, karibu ndani.
Jali shoga yangu. Ah,
Najua una furaha sana kwa hiki kinachoenda kutokea. Mee.
Ndio ngariba wangu, yaani nina furaha tena, nina furaha sana mwanangu Kaundime kuingia katika unyago.
Mee. Sio wewe tu mwenye furaha, hata mimi pia nina furaha kumwona mjukuu wangu anaingia kwenye tohara. Mee. Maana nimeshazoea kiwembe changu kwenda kuwafanyia tohara watu wengine. Mee. Sasa leo kiwembe cha ngariba kinaenda kumfanyia tohara mjukuu wake. Mee.
Hehe, usijali sana mamangu kwa hilo. Yaani hapa namsubiri tu Kaundime arudi, nimweke chini nimueleze vizuri kuhusu hili swala ili aache kuzurura kwa mitaani, tusionekane kwamba tukomfunza vizuri mwanetu.
Mee. Sawa. Sasa ngoja mimi nitoke hapa nikachukue dawa ili tufanye maandalizi. Mee.
Sawa mama.
Kaundime shoga yangu, hivi bado tu mnaendekeza mila zenu za hapa kijijini?
Ni kweli, kwa sababu kila kitu ambacho tunachokifanya lazima tutegemee mizimu. Kula yetu tunategemea mizimu, mvua pia tunategemea mizimu, uzima wetu tunategemea mizimu. Kwa hiyo nahisi labda tukisema tuache kufanya hivyo hivyo, nahisi tunaishije?
Shoga yangu, lakini sasa hivi mbona zama zimebadilika? Afadhali mimi shoga yangu nilivyoondoka mjini nimejifunza vitu vingi sana. Nimejua madhara ya kuendekeza mila na desturi za mizimu. Unajua nini? Sasa hivi maisha unajua kidigitali. Na ndio maana kuna simu, kuna usafiri na kuna vyombo vya habari. Sasa hizo mila hizo unajua zishapitwa na wakati.
Wewe unasema hivi, lakini sio hapa kijijini kwetu. Najua umeenda mjini umeelimika, lakini sio hapa bado. Bado tunafuatilia sana mila na desturi. Na hivi karibuni kuna jambo ambalo linatakiwa kufanyika.
Ha, jambo gani hilo?
La ukeketaji.
Ukeketaji na maana pia bado upo?
Ndio, karibuni mabinti wanakusanywa wanaelekea unyagoni.
Sitakubali kwa kweli hilo jambo bado lizidi kuendelea. Unajua kwenye masuala ya ukeketaji kuna mambo haya mawili. Kuna kufa au kupata magonjwa ya zinaa. Sasa hilo jambo sawa, mimi nitalifanyia kazi hilo jambo limradi liishe kabisa katika hichi kijiji.
Sidhani kama utaweza. Najua wazee wa hapo wanasimamia sana hilo jambo.
Usijali shoga yangu, mimi nitakuja nyumbani kwenu ili mradi nipate kuongea na mama yako.
Sawa, ngoja mimi naelekea nyumbani. Si unamjua mama mwenyewe jinsi alivyokuwa mkali.
Haya, poa shoga yangu, baadaye. Poa mwaya.
Haya.
Haya, baadaye.
Binti yangu Kaundime.
Ndio mama.
Nimekuita hapa ili kukwambia hili swala. Sasa hivi wewe umeshakuwa mtu mzima, umeshakuwa mkubwa. Nataka nikufanyie unyago.
Lakini mama, hilo jambo litaendelea mpaka lini? Maana nasikia kuna madhara mengi sana kutokana na hilo jambo.
Madhara? Kama hayo madhara ningepata mimi mama yako, angepata bibi yako na ndugu waliopita huko. Sasa hayo madhara unazungumzia wewe, sijui madhara gani?
Samahani mama kama nimekokea, lakini nilikuwa nauliza tu kwa sababu tunaendekeza sana mila na desturi. Sasa hivi utandawazi upo mwingi sana. Kwa nini tusifuate utandawazi?
Utandawazi? Wewe sasa hivi unasikiliza habari za watu eh? Hapa hakuna cha utandawazi wala nini. Hiyo ipo. Na hata mizimu ndio inataka hivyo. Yaani hiyo nimetoka mizimu. Hakuna mtu wowote au binadamu wowote anaweza kapindisha hili swala. Kwanza yaani usiniharibie siku. Unaona pale jikoni hakuna kuni. Kachukue panga, nenda katafute kuni huko polini.
Sawa. Sawa mimi nimekuelewa.
Usichelewe kurudi.
Haya.
Mara unaongea ujinga ujinga tu hapa.
Mjomba.
Naam mjomba.
Hivi unajua leo nilienda kwa kina Kaundime.
Ndio.
Lakini kwa hali ya leo ni hadisia, unajua sikulizikwa naye kabisa yani.
Kama ipi?
Mjomba, kumbe hapa kijijini bado kuna mabinti bado wanakeketwa.
Hili jambo hapa kijijini halijakwisha kabisa. Kwa hiyo kila siku tunavyozidi kwenda Hali ni hiyo hiyo.
Sasa wewe mjomba huwezi kuzuia hilo kweli?
Mjomba, hili jambo ni kubwa. Na mimi pia naumia. Sio kama nafurahia hili swala. Isipokuwa sina nguvu ya kupambana nalo. Na ndio maana naishia kulitazama tu.
Mjomba, mimi kwa elimu niliyopata mjini nimekuja naye hapa.
Ndio.
Nitatumia elimu yangu ili kuiteketeza hii hali. Yaani sipendi kabisa mabinti tena wakeketwe. Nitatumia elimu yangu ili mradi hii hali ipotee kabisa katika hichi kijiji. Maana sipendi kabisa yani wanavyofanyiwa mabinti.
Hilo sio rahisi kama unavyofikiria. Nikaliziwia. Kwa sababu wanakijiji washaamua jambo lao. Hamna namna. Na mimi niko peke yangu.
Ndio maana nikakwambia mjomba usijali. Hili jambo mimi nitalishughulikia kupitia elimu yangu niliyotoka na mjini. Nitawaelimisha wote. Hii tabia itakufa kabisa katika hichi kijiji, tabia ya ukeketaji.
Sawa, lakini utawezaje?
Usijali mjomba, niachie mimi.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Lakini
Sawa mjomba wangu.
Mimi nimekuelewa sana mjomba, kwa hilo ulilozungumza. Wache tuangalie tuone. Lakini inabidi uwe msiri sana jambo hili kama unataka kuliendea.
Sawa. Usijali mjomba wangu.
Sawa. Huko ndani bwana kuna chakula nilikipika baada.
Kweli mjomba? Maana nina njaa.
Kwa hiyo utakipasha kwa sababu asubuhi kilipikwa toka asubuhi. Utakipasha, utakula mjomba.
Mjomba asante.
Haya mjomba.
Unanipenda kama unanipenda mama, unanidekeza.
Mjomba. Tena mimi natamani na kaka yako aje.
Kaka bwana yule, ila usijali, nitaongea naye.
Ongea naye bwana, na mnaye sana sijamuona muda mrefu.
Sidhani kama atakuja huku yule kaka Inju.
Hatakuja tu kwa wazazi wake huku bwana. Umeacha simu yako mjomba? Mjomba na simu nzuri kama hii. Utamwambia anipe na mimi. Kwa mjini wanafaidi.
Tumpe. Hivi nyie mnafikiriaje kuhusu hilo swala la ukeketaji?
Mimi niko tayari sana. Naona kama siku zinachelewa kufika. Yaani nina furaha hatari.
Yaani hujui ulisemalo. Maana
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu nishapata elimu juu ya kuhusu ukeketwaji. Zina athari zake. Unaweza kupoteza damu au kifo. Kwa mimi siko tayari kabisa.
Sasa utafanyaje? Na wakati hii ndo mila na desturi yetu katika kijiji chetu, na haikuanza hivi sasa, imeanza toka zamani, toka enzi za mabibi zetu na babu zetu.
Je, wewe uko tayari kuzika ndoto zako?
Hebu tuende kwanza tukakate kuni, hayo mambo mengine tutayajadili baadaye.
Ah, sawa.
Hey, mwanangu jamani, karibu za mjini.
Asante mama yangu. Salama, shikamoo.
Marahaba, umpendeza mwenyewe.
Asante mama yangu.
Nakwambia upo duniani. Watu wanasema upo na simu kama hizo upo duniani. Dunia nzima unaiona wewe.
Kawaida tu mama yangu.
Hivi na yule kaka yako yuko wapi?
Kakangu Inju.
Ehe, wewe Inju.
Inju bwana, katika masomo yake kwa amejaliwa ameenda South Africa.
Hatari. Hongereni.
Asante mama.
Mwana familia yenu nakupendeni jamani. Karibu sana mwanangu.
Haya, asante mama.
Haya.
Sasa mama, mimi nilikuwa naomba huyu shoga yangu huyu Maana mimi hapa sasa hivi nimekuja yani na kama wiki hivi inabidi tena afu ndo niondoke. Yani nitakuwa hapa ndani ya wiki moja. Sasa nilikuwa naomba nimchukue na ushoga wangu aondoke akabadilishe badilishe mazingira. Si unajua tena akae kijijini tu hapa jamani azeke hapa.
Mwanangu sioni. Kusema ukweli, huyu hapa hawezi akaondoka. Labda usubirie wiki mbili mbele. Kwa sababu unataka kumfanyia unyago.
Mama, kwa hizo mila bado hamjaziacha tu hapa kijijini?
Na ndio mila na desturi katika kijiji chetu, tunaziachaje? Mimi nimefanyiwa, wewe mama yako pia amefanyiwa. Bibi yule amefanyiwa. Haya, na huyu anakosaje?
Mama, ukeketaji una madhara. Anaweza akapoteza damu nyingi sana au anaweza akapata maradhi ya ukimwi. Alafu pia anaweza akapoteza hamu ya tendo la ndoa pindi anapokutana na mume wake.
Mwanangu, yaani hilo swala hakuna mtu wa kulipinga. Hapa kijiji kizima chote hiki watoto wamejiandaa kuhusu ukeketaji. Sasa mimi naweza kukataaje kwa binti yangu? Hakuna mjadala kwa hilo mwanangu.
Haya mama, sawa.
Haya sawa, na hizo zawadi za mjini ziko?
Zawadi za mjini zipo. Nitakuja nazo, nitakuletea mamangu, sijali.
Haya sawa.
Haya sawa. Na nani ipo wapi? Bibi ipo wapi?
Huyo bibi yako yupo kwenye mihangaiko hangaiko yake. Ila atarudi si mrefu.
Maana sijamuona muda.
Hata hajabadilika. Yupo vile vile.
Na matashtiti yake yale. Haya mwahe, shogangu.
Ndio hivyo shogangu. Sina mwana mama mwenyewe hapa kagoma. Kwa nijaribu kuongea naye tena.
Haya mwaya, basi mimi ngoja niende. Haya baadaye mama.
Haya, safari njema.
Haya, msalimie bibi akija.
Haya.
Msalimiage.
Haya, nitakuja kumuona.
Haya na wewe. Ndio nini kupita kuwatangazia tangazia watu?
Lakini mama nimwelekeza dada Sioni tu, hakuna mwingine niliyomwelekeza zaidi yake.
Ndio upita kumtangazia Sioni na muhusu nini mpaka upita kumtangazia tangazia?
Samahani mama.
Sio samahani mama. Hivi akisikia bibi yako atakuchukuliaje? Atakuonaje kwanza?
Samahani.
Umenikera, unajua umenikera. Kwanza mwali gani anapita kutangazia watu mijiani umo? Sasa huo mdomo wako na kutaka upite kumtangazia mtu mwingine. Toka hapa kaniletee maji.
Sawa mama.
Yaani unakuwa huna hata kifua.
Mee. Wajukuu zangu, nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Nadhani muda umefika sasa wa kuelekea nyinyi unyagoni. Mee. Sasa basi, kila mmoja wenu akaniletee nguo yake ya ndani. Mee. Mnajua kwa nini nawaambia mkaniletee nguo zenu za ndani?
Hapana bibi, hatufahamu.
Mee. Ni kwa sababu nataka nizifanyie dawa ili kuepukana na mashambulio ya mizimu. Mee. Na kuepuka matatizo ya kutokwa damu mwezi mmoja au miwili mfululizo. Mee.
Ndio bibi. Kwani kuna ulazima sana kufanyiwa unyago?
Ndiyo. Mee. Kuna ulazima.
Lakini bibi, hakuna madhara yoyote tutayapata?
Mee. Hakuna madhara yoyote ambayo mtakayoyapata. Kwa sababu mkifanywa unyago, mee, mnakuwa watu wa tofauti na watu ambao hawajafanywa chochote. Mee. Na pia mtakuwa na heshima kwa wanaume zenu. Mee. Sasa basi, kila mmoja wenu mee akaniletee nguo yake ya ndani ambaye ile anaoivaa kila siku. Tumeelewana wajukuu zangu?
Ndio bibi, tumekuelewa.
Mee. Mnaweza kwenda.
Kwa huko bibi?
Karibu huku.
Aya. Ah, bibi huyo. Naona upo.
Mjukuu wangu.
Ah, jamani. Bibi, naona uko vile vile uzeeki.
Zeke nini, mwili wangu ndo mdogo mdogo ndo kama unavyouona au mjukuu wangu. Za huko ulikotoka?
Salama tu, kwema.
Kwema za miaka.
Safi.
Hawajambo.
Hawajambo, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante bibi yangu.
Karibu sana mwanangu, mjukuu wangu.
Asante. Haya bibi. Mimi hapa kuna jambo limenileta.
Kitu gani?
Mimi nilivyoenda mjini nimepata elimu kubwa sana mjini. Sasa bibi, hivi unaonaje ili swala la hapa linalokuja hapa mbele yenu, kwa nini msilisitishe ili swala la ukeketaji?
Mjukuu wangu, hili swala la ukeketaji sio kwa ridhaa yangu. Mee, ni ridhaa ya mizimu. Mee. Sasa basi, kama unahitaji hili swala lisitishwe, mee, inabidi ukaiombe mizimu. Mee.
Sasa bibi, hivi utajisikiaje kiwembe unachomkeketea mjukuu wako ndo kikaja kumpa umauti wake?
Mee. Mjukuu wangu, hii kazi sijaanza jana wala juzi.
Bibi.
Mee, na miaka nayo 40. Mee. Kwa hiyo hakitotokea kitu chochote na hakijawahi kutokea. Mee.
Aya, sawa. Kwa vile umeamua kufanya hivyo, haina shida, sawa.
Sawa mjukuu wangu kwa kunielewa, ila na wewe unahitajika upate tohara. Nikukusanya na mabinti wengine na wewe upate tohara.
Ah, bibi, nikeketwe?
Mee. Ndiyo.
Ah, hapana bibi yangu, hapana kwa kweli.
Mee.
Hapana.
Sawa.
Haya poa basi, ngoja mimi nikuache.
Haya mjukuu wangu.
Haya, kwani mama iko wapi?
Ah, mamako ametoka mara moja. Si unajua tena mama yako mzee wa nini? Mambo mengi.
Yule naye kutembea hajaacha. Haya bibi yangu, mimi ngoja nikuache.
Zawadi zako ziko wapi jamani?
Jamani.
Eh? Bila zawadi?
Nitakuletea baadaye, maana hadi mama pia nilimwahidi nilivyokuja. Kwa hiyo nitakuletea, usijali bibi yangu. Mimi na wewe tena.
Mee, nuli hata ugoro tu. Haya mjukuu wangu.
Mimi ngoja niende.
Haya, karibu.
Haya.
Mee.
Sasa shogangu, muda mimi naona sio rafiki. Ila zingatia sana maneno yangu niliyokupa na elimu yangu. Afu na wewe pia ukawape elimu watu wengine. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Ila kikubwa usije ukakubali kufanyiwa tohara. Sawa?
Sawa.
Basi poa shoga yangu, mimi ngoja tuondoke basi, maana muda sio rafiki.
Sawa.
Haya poa.
Asante sana pia.
Haya poa mama.
Mwanzo nilikuwa mvivu sana, lakini tangia nimeenda mjini sasa hivi nimeelimika sana. Na kwa hii elimu niliyoipata, kwanza unanionaje mwenzako sasa hivi? Unanionaje kwanza hata kimavazi, nasuka nywele mzuri, si unaniona? Haya, vipi nyinyi na elimu yako uliokuwa naye?
Shoga yangu nimeisha tu darasa la 3, hata hivyo mama mwenyewe hapendi nisome. Hivi ninasoma kwa kuibiaibia tu. Vidogo vidogo navijua. Bwana mwenzangu wewe.
Ukiwa na elimu unajua unaelimika vitu vingi sana. Asasa hata kimavazi. Unaona mimi hapa nimejistiri. Hata mwanaume akitoka huko yani hawezi kunitamani tu haraka haraka. Sasa ona wewe shoga yangu ulivyovaa, mwili huo upo wazi. Na maana hapo mwanaume anakutamani tu kiurahisi. Hebu jitahidini basi mbadilike. Msiache kabisa hizo mila.
Ni kweli unalolisema. Sasa fikiri tutafanya nini? Na wakundwa na ng'ang'ania lo jambo.
Wewe hicho unachosikia nini?
Ni mbiu ya ngariba.
Mbiu?
Ndiyo. Hiyo mbiu inaipigwa ni ya ngariba. Anakusanya mabinti kuelekea unyagoni.
Kwani nyie mpo karibuni kuingia unyagoni?
Ndiyo. Hivi karibuni siku 2 au 3.
Ila shoga yangu, kama nilivyokuambia, usije ukakubali kuingia unyagoni, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya, kuwa makini.
Ah, poa, baadaye.
Haya, poa mwana.
Poa.
Mjomba! Mjomba! Mjomba!
Naam mjomba.
Hebu njoo mara moja.
Nakuja. Vipi mwenzako kashaondoka?
Ameondoka.
Niambie mjomba.
Mjomba, umeisikia hiyo mbiu iliyokuwa inapigwa?
Nimeisikia.
Sasa shoga yangu hapa ametoka mpela mpela ameenda kwa ngariba. Sasa nakutuma mjomba wangu, umfuatilie yule binti, ujue kama ataingia unyagoni au vipi. Na wewe nataka uende kwa ngariba.
Ah, sawa. Hilo halina shida.
Sawa mjomba.
Haya.
Haya, fanya hivyo.
Mee. Mabinti zangu, wajukuu zangu, mee, nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Mee, ile siku ya unyago imewadia. Sasa basi, naomba mtu yoyote asitoke nje ya hapa. Mee. Sasa basi, kuanzia sasa hivi, mee, asitoke mtu yoyote nje na hapa. Mee. Mama Kaundime, funika mabinti. Mee. Askari mkuu, ongoza njia. Mee.
Mjomba. Mjomba.
Abe mjomba. Vipi?
Mjomba, nimefika hadi kule. Lakini tushachelewa. Washaingizwa unyagoni.
Mjomba, mpaka rafiki yangu Kaundime kaingia.
Naamini hajakosa naye pia.
Mjomba, sasa kwani mnashindwa kumsaidia rafiki yangu mjomba?
Sio hivyo mjomba. Mimi nimechelewa. Na pale uwezekano wa kwenda sina.
Mjomba, sasa unanisaidiaje mjomba wangu lakini?
Subiri mjomba. Kitu tutafanya.
Mjomba, sasa tunafanya nini ili kumsaidia rafiki yangu Kaundime?
Punguza jaziba mjomba.
Mjomba, napunguzaje jazba mjomba?
Hapa inabidi tufanye hivi, nisikilize. Itabidi tufanye hivi. Pale kuna mlinzi ndio anayehusika pale.
Sasa mwambie mjomba wa mlinzi kwani hawezi kuja hapa.
Mimi nitaenda kumfuata.
Basi mfate mjomba, usielewe na kuomba mjomba wangu.
Tutazungumza. Sawa mjomba, wache niende.
Mjomba Kaundime shoga yangu aweze kufanya kitendo cha kinyama kama hichi.
Mee. Mabinti zangu, wajukuu zangu, nadhani mnajua tupo mkoleni na mnajua mmekuwa sasa. Mee. Sasa basi, kabla sijafanyia swala la ukeketaji, inabidi nianze kuwafundisha elimu ya kidunia na ya ahera. Mee. Na tutakaa hapa ndani ya siku 3. Askari mkuu, nahitaji ulinzi wako. Mee. Sisi tunaenda kuchimba dawa.
Aha, Bwana Majaliwa.
Ndio, vipi hali ndugu yangu?
Ah, salama ndugu yangu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Niambie.
Ah, Mungu ninamshukuru.
Ndio.
Ah, vipi? Ulisikia hiyo mbiu ya mgambo?
Ah, nimelisikia hilo.
Ehe, kuna mpya gani?
Nadhani unajua kila mwaka katika kijiji chetu Ngariba anakusanya mabinti kuwapeleka unyagoni. Kwa hiyo hiyo mbiu uliosikia atakuwa Ngariba anakusanya mabinti kuwapeleka unyagoni.
Sawa Bwana Majaliwa. Hata mimi nilikuwa nasubiri kipindi kama hichi. Nijichukulie kipida changu nijiwekee ndani.
Lakini wewe utajisikiaje? Wamepelekwa mabinti 10, wamerudi watatu.
Bwana Majaliwa, hiyo ni mila na desturi katika kijiji chetu.
Naam.
Kwa hiyo hacha kuwekea dhana mbaya, kwa sababu toka enzi za mabibi na mababu hizo mila zipo. Sasa wasiwasi yako nini? Sasa basi, acha mimi nielekee kwa Ngariba akaniwekee kipida changu, ili akitoka tu nikakichukue nikiweke ndani.
Ah. Sawa.
Basi sawa Bwana Majaliwa.
Wacha mimi niende shambani hapo.
Ah, sawa.
Watete wewe, watete wewe. Watete wewe, watete wewe, watete wewe, watete.
Odi. Ngariba.
Karibu.
Asante.
Ah, bwana Kipalala. Karibu sana.
Asante, asante sana.
Mee.
Ngariba, nilisikia mbiu. Bila shaka itakuwa imetoka kwako.
Mee. Ndiyo imetokea kwangu. Si unajua tena unyago unakaribia? Mee.
Najua Ngariba, na ndio maana nimekuja kwako. Kama unavyojua, mimi bado sijaoa. Hivyo basi, nilikuwa nahitaji unitafutie kabinti kamoja kazuri ili niweze kuanza nacho maisha.
Sawa bwana Kipalala. Ila safari hii sina mabinti wengi. Mee. Na mabinti watatu tu. Ila nitakufanyia utaratibu ili upate huyo binti. Mee. Mee.
Unabidi unifanyie mpango ili mimi niweze kupata. Alafu sasa nikifanikiwa tu, ile jambo letu lipo pale pale. Yaani utafurahi mwenyewe.
Sawa, usijali bwana Kipalala. Nitajaribu kufanya hivyo. Ila ukifanikiwa kwa hilo, nikupatia huyo binti. Naomba kile tulichokubaliana kile. Sawa.
Usijali, usijali kwa hilo.
Mee.
Basi sawa, acha mimi niende zangu.
Sawa Kipalala, karibu.
Haya sasa.
Mee. Karibu sana.
Mee. Mabinti zangu, wajukuu zangu, nadhani mnajua mmeshakuwa sasa. Mee. Usafi unahitajika katika miili yenu. Mee. Na kuanzia nguo za ndani mpaka za nje. Na nahitaji usafi wa makwapani huko na huko chini huko. Kunyoa. Mee. Mmenielewa?
Nahisi mmemsikia bibi yenu alichoongea. Sasa yote aliyoongea yaacheni hapa hapa, ondokeni na moja tu. Na lengine kama ilivyokuwa kuhusu usafi. Usafi ni muhimu, mtoto wa kike. Huko barabarani unapopita, ujeuri pia hautakiwi. Msije mkatuaibisha sisi, bibi yenu pamoja na mimi. Mmenielewa wanangu?
Samahani mkuu, naenda kujisaidia mara moja nakuja.
Sawa. Nenda, nimekuelewa. Tumeelewana nilivyowaambia?
Ndio.
Vipi bwana Majaliwa, kuna tatizo?
Tatizo lipo. Mjomba wangu anakuhitaji kule nyumbani. Kama hutajali, naomba twende.
Ni muda huu au?
Ndiyo.
Mee. Bwana Kipalala, mabinti ndo kama hao umewaona. Jichagulie mwenyewe. Mee. Adede, adede, adede.
Ngariba,
Niambie.
1, 2, 3. Nimewaona. Sasa basi, tusogee pembeni tukaongee.
Mee.
Ngariba, mabinti wote watatu mimi nimewaona. Ila katika wale watatu, yule namba 3 mimi ndo nimempenda.
Hapana. Mee. Yule wa tatu ni mjukuu wangu mimi. Mee. Siwezi kumfanyia kitu kama hiko. Mee. Ila katika wale mabinti wawili waliobakia, naomba uchague binti mmoja. Mee.
Hapana Ngariba, wale wawili mimi sijawapenda kabisa. Ila yule namba 3 ndio nimempenda. Ameuteka moyo wangu.
Mee. Haiwezekani kwa hilo. Naomba chagua binti mmoja kati ya wale mabinti wawili. Yule watatu ni mjukuu wangu mimi. Mee.
Ngariba, kumbuka tupo kwenye makubaliano. Alafu isitoshe, ukinipatia yule namba 3 mimi nitapanda dau mara tatu yake juu zaidi.
Mee. Sawa. Mimi nitakupatia mjukuu wangu. Mee. Ila kwa sharti moja. Katika masuala haya naomba utumie kinga. Mee.
Sawa Ngariba, kuhusu hilo halina shida kabisa. Yaani ondoa shaka.
Mee. Sawa.
Sawa.
Mee.
Sasa Ngariba,
Mee. Ndio bwana Kipalala.
hili jambo unabidi ufanye kwa wakati.
Mee. Sawa bwana Kipalala. Ondoa shaka kwa hilo. Mee.
Sawa. Mimi naenda zangu.
Mjomba. Mjomba.
Abe mjomba.
Mjomba.
Abe.
Yule mlinzi niliyokuambia ndio huyu hapa.
Haya, asante mjomba.
Haya, tutazungumza.
Kaka twende. Najua wewe ni mlinzi mkubwa sana wa Ngariba. Sasa ninachokuomba, katika wale mabinti walioingia unyagoni, kuna mmoja rafiki yangu anaitwa Kaundime. Kwa hiyo ninachokuomba unisaidie kakangu kumtorosha yule shoga yangu atoke mule. Mimi sitaki afanyiwe kile kitendo.
Dadangu, huu mtihani ulionipa mbona mgumu? Bora ungemzungumzia mtoto wa mtu mwingine, lakini sio Kandima. Huyo Kandima unamzungumzia wewe mtoto wa Ngariba. Huoni kama umenipa mtihani dadangu?
Mlinzi, mimi nitakupa kiasi chochote kile cha pesa ukinisaidia jambo hilo. Nisaidie kumtorosha Kaundime atoke mle. Mimi sitaki afanyiwe kitendo cha kinyama. Pesa zipo, nitakupa.
Hapo uliposema pesa, ni kweli unanishawishi. Nahofia sana hili swala likijulikana.
Hawezi kujua mtu. Itakuwa siri na kuomba kakaangu, nisaidie kwa hili.
Basi sawa, mimi nitajaribu kufikiria nijue na kusaidiaje.
Ujaribu kufikiria muda gani wakati wale karibu wanafanyiwa huo unyago wenyewe. Nisaidie kakaangu, pesa nitakupa. Huo muda unaosema wewe, sasa wale kule watoto ndo watafanyiwa hicho kitendo. Nisaidie kakangu, nakuomba tafadhali. Yule ni rafiki yangu.
Wapi unaenda?
Na shida na ngariba yako.
Katika himaya hii hairuhusi mtu mwingine kuingia. Rudi huko huko ulipotoka.
Mlinzi, mwachie. Twende pembeni tukaongee.
Ngariba, mbona toka jana hadi leo muda unaenda hujaniletea huyo binti, wakati pesa zote nishakupa.
Mee! Mee!
Kwa nini unashindwa kwenda na makubaliano?
Bwana Kipalala. Mee! Yule binti bado ni mchafu. Kwa nini yule samaki mwenye shombo? Subiri nikamsafishe kwanza. Mee! Kisha nitakuletea mpaka nyumbani kwako.
Kumbe una akili sana wewe. Basi sawa, mimi nakuaminia, ila usije ukaniangusha kwa hilo. Sawa Ngariba, acha mimi niende.
Sawa.
Sikia, mimi nakusaidia, ila huko unapoenda ndo kuna msaada wako. Utakuta kuna mtu anakusubiri. Sawa? Hakikisha mtu mwingine yoyote hakuna anaokuona. Haya, nenda. Hakikisha sikuone mtu yoyote. Sawa?
Kaundime yuko wapi?
Mimi sifahamu, alikuwa amelala hapa.
Mlinzi! Mlinzi! Binti yuko wapi hapa?
Mkuu, mimi nilienda kujisaidia. Nimeondoka sijui hata chochote kinachoendelea.
Mimi sitaki kujisaidia. Nahitaji binti hapa. Naomba ufanye haraka utafute binti. Na nyie naomba mtafute mwenzenu.
Sawa mkuu.
Mwingine huku, mwingine huku kumtafuta mwenzenu. Umeelewa?
Sawa bibi.
Ukauzime. Kauzime. Kauzime. Mkuu, tumejaribu kumtafuta kote huku lakini hatujamuona.
Na nyie vipi? Hamjamuona huko?
Hatujamuona mkuu.
Yaani hatujamuona kabisa.
Tumetafuta kote, Kaundime hatujamuona.
Sasa hamna muda kupoteza mkuu. Twende njia hii. Ngoja mkuu, mimi nafuata njia hii.
Twendeni, twendeni.
Mjomba.
Rafiki yako anataka kwenda na wewe mjini, na ndio maana nimekufuata. Sawa?
Ndio.
Wao wamepitia huku, sisi inabidi tupitie huku.
Sawa mjomba.
Haya, twende mjomba. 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 Mjomba.
Abe mjomba. Mjomba. Rafiki yangu. Rafiki yangu. Rafiki yangu uko sawa?
Sio muda wa kujiliza mjomba.
Uko sawa? Kweli? Uko sawa? Pole. Pole, pole. Mjomba, kimetokea nini?
Huu sio muda wa kujadili mjomba. Cha msingi hapa umchukue huyu, umbadilishe nguo, uende naye mjini. Hapa sio mahala salama tena. Sawa?
Rafiki yangu, tuende kuoge maji ubadilishe nguo tuondoke mjini, sawa? Hawatakupata tena, sawa rafiki yangu, pole.
Twendeni ndani.
Ni binti yangu. Huko ulipotoka hujamuona Kaundime?
Hapana, sijamuona.
Binti fulani hivi amevaa kanga hivi, hujamuona?
Hapana, sijamuona.
Dadangu kweli, lakini
Kweli sijamuona.
Mama tunamtafuta tangu muda hayupo, katutoroka. Sasa sijui kaenda wapi.
Hapana, sijamuona.
Mama Kaundime, tusipoteze muda, tuendelee kumtafuta.
Shogangu, tumewashinda wale. Tuondoke tu, umesikia? Haya.